Bana, hii hapa ni Entertainment na mimi naitwa Vido Vidox, reporter entertainment in and out of Tanzania. Muda huu hapa nakusogezea hii nyingine. Utakumbuka watu walikuwa wakiongea mengi mtandaoni baada ya Harmonize kuonesha kwamba amemnunulia Kajala gari kama sehemu ya kumwomba msamaha. Sasa kila mtu alikuwa anaandika ya kwake mtandaoni na wengi walikuwa wanataka aoneshe kadi ya gari. Siku leo Harmonize ameamua kuionyesha kadi ya gari ambalo imeandikwa jina la Kajala Masanja, yani Frida Kajala Masanja. Jina hilo linasoma kwenye kadi hiyo ambayo ina maelezo mengine mengi ambayo yanaonyesha pia ni usaili wa gari hilo, kuanzia aina ya gari, rangi, lakini pia tarehe na vitu vingine vingi tu. Alafu alivyoposti akaandika na caption ambayo inasomeka: My brother, make sure you give her card before the key. Kama unampenda kweli na upo tayari kufa kuzikana, kwa nini umpe gari umwambie la kwake alafu kadi inasoma jina lako na la ukoo wako? Stop playing. Unajiandaa na nini mpaka hutaki kuandika jina lake kwenye kadi, au ndo ya ndugu zako? Umeegesha tu kwa mtoto wa watu, ukifa anyang'anywe. Anyways, I love my woman, boss of my life, this is for you mama, akimaanisha Kajala. Sasa licha tu ya yeye Harmonize kuandika hivyo mtandaoni, na yenyewe akaendelea mengine mengi. Baba Levo alikuja kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika fake fake fake, alafu akapatanisha na caption ambayo inasomeka: dada usiingie mkenge, nimeongea na watu wa TRA wameniambia ni fake, wametengeneza stationari Mwenge. Alafu akasema mdhibiti mkuu wa kiki. Comment za watu zilikuwa nyingi, wengi wakicheka sana. Stan Bakora akaja akasema utakuja kuumbuka vibaya wewe. Lakini pia wengine wakaja huku chini wakaendelea, maskini Baba Levo, onesha yako tuone. Umeona wengine wakimind Baba Levo kwa jinsi ambavyo ameonesha kuja kuandika muda mfupi tu baada ya Harmonize kuandika vile. Kwa watu wakahusishanisha ya kwamba huenda Baba Levo anacheka na kusema kwamba lile kadi la gari ni feki. Japo yeye hajaweka wazi kama alikuwa anacheka kuhusu Harmonize au anamtahadharisha Kajala kuhusu Harmonize na kuhusu ile kadi. Haijafahamika wazi amemlenga nani kwa posti hiyo ambayo ameiposti muda mchache tu baada ya Harmonize kuonesha kadi ya gari. Ayo TV, sisi tupo kwa ajili ya kukupatia updates. Kwa mengine pia ambayo yanahusu jambo hili ambayo pia tutapata uhakika zaidi tutakuletea hapa hapa kupitia YouTube channel yako ya Millard Ayo. Asante sana kwa time yako, endelea kufuatilia masaa 24 kwa ajili ya update zaidi.